Niko na point tatu alafu nakuacha tu. Ya pili about huyu mama anaitwa huyu running mate ya baba Raila Amolo Odinga. Nataka kumwambia wa vijana tukue na respect. Niliona clip ingine hapa, ni mtu wetu anamwambia Karua hana bwana. No, hata wewe mwenyewe ule unaita baba yako sometimes si baba yako. It means hata mama yako sometimes hana bwana, alikupata nje. To respect Karua, Karua kuna watoto na yeye alitupigania mbaya sana. Karua kuna sauti kuliko mimi. Karua kuna sauti kuliko wewe. Na to make it good, Karua ni wale ambaye walitupigania democracy. Wewe hata wewe ulizwe, kuna hata relative yako alishikwa hakushikwa? Kuna relative yako ameshaongea kwa parliament juu yako? Hakuna. Sababu gani unadharau Karua? Karua ni mtu anatumia akili. Na hata leo hii Karua ndiye angekuwa running mate ya Ruto, hatungekuwa tunateseka juu wa mama wako na experience kwa jikoni. Bei ya unga ikuwa juu. Karua angetuwatetea. Kama Karua ndiye first person ndiye akaacha. Ukiangalia kabineti ya Kibaki, Karua aliona hawezi fanya kazi ya Kibaki, aliacha kazi. Umeshaona mtu apart from Karua na Raila Amolo Odinga wangapi ndio wameshapewa kazi? Kama unataka kujua ni ukweli, Mudavadi anajua maisha ni ngumu, Wakenya wanapitia maisha magumu na hawezi acha. Baada anachukua bibi yake amweke naye, ndio ukweli ama si ukweli? It means Karua hawezi compare hata na Mudavadi. Nikimalizia, Mudavadi alisema juzi, kwa wale ambao wanasoma gazeti wanasikia habari na unaonanga kwa TV, alisema kila mtu aende uangalie MP ulipigia kura leo, ukiangalia mlango yake, sababu gani? Huyo MP ndiye amefanya unapitia maisha magumu, si Ruto. Kweli si ukweli? Ni ukweli. Wacha nikuconvince ujue si Ruto. Ulitoka kwa nyumba yako kwenda kupiga kura.
Huyu ni mnyama.
Masa hapo parliament, members of parliament, ona hapo ulipigia nani? Masaa alitoka tu hivi, for example mtu kama mimi Kennedy Songa, nilipigia Mark Nyamita, hajabeba kura, yeye ameshaingia kwa UDA. Na mimi ndiye boss.
Leta vizuri tuone.
Mudavadi alisema mtu asitaje jina nani? Wetangula, mtu asitaje jina yake juu anapitisha vitu.
Mimi yako nilikuuliza ni gani hujainijibu.
MPs ndiye amefanya Wakenya tunaumia, si Ruto.
Yangu ni iPhone. iPhone.
Si Ruto. Ruto is a good guy. Nani ameshaona Ruto akipiga kura kwa parliament? Na wewe kila saa Ruto mbaya, Ruto mbaya. Ruto si mbaya. Ule MP yako umeweka kwa mfuko, hataki kupea pesa, huyo ndiye mbaya. Enda umwambie MP yako yeye ndiye mbaya, amefanya huwezi lipa school fee.
Hii ni Samsung ama
Sijakula pesa ya Ruto, lakini bado tuseme ukweli.
nyuma haikai kama Samsung.
Ndiye nasema, unasema nimekula pesa ya Ruto. Siku gani umeshaona wakipitisha bill? Nani ameshaona Ruto akibeba mkono hivi? Amebeba, amesema yes. Ukishapewa pesa na huyo MP yako, it means my MPs wako njaa hata kuliko raia. Njaa imeenda juu. MPs ananuniwa na 20,000.
Haka kameiosha.
What is 20,000? Ninamaliza na Gachagua. Gachagua alisema juzi tena aje, ukipata kama bei ya mkate iko juu, nunua kangumu. Gachagua alisema, bana rudia, Mr. Gachagua sikia hiyo. Ulisema Mkenya hawezi ku afford Super Love. Eh? Hiyo ndio the best. Kama huwezi ku afford Super Love, nunua nini? Kangumu.
Base.
Na nataka kumwambia Gachagua, Wakenya wanalia meno. Wakenya wanalia meno kulingana na machemicals tunatumia. Hata hizi macolgate tunaumia, kangumu ni ngumu. Alafu Gachagua alisema nini? Alisema hii ndiyo kangumu, hii ni ya Gachagua, si mimi yangu. Hii Gachagua alisema kila mtu wa Kenya wakule. Nasema hivi, upe mwenzake. Sasa hiyo, acha nitalipa. Hiyo hiyo moja ndio. Nasema hivi. Nasema hivi. Ikifika kusema tu kweli. Uniongeze dakika moja baya, anakuomba. Ikifika ukisoma Mathayo inasemanga aje? Yesu mwenyewe anamwambia, alikuwa anahubiri akisema hakuna vile mtoto anaweza kuomba mkate na unampea mawe, tena anakuomba samaki na unampea nyoka. Leo hii tunaomba Gachagua mkate, anatupea kangumu. Kweli huyu jamaa ako serious na maisha yetu, anatupea kangumu. Tujakataa kangumu pia ni chakula, lakini kuna mahali ujue tuko na mama wazee, hata mtu at least Kangumu wezi paka Blue Band. Sisi kama wale wako chini tutakula Blue Band siku gani? Na kangumu. Na ukiangalia wale wanalima ngano, Ruto ako ndani, Gachagua pia anafanya hiyo. Hatujui kama Gachagua amefungua kampuni ya kangumu ko Central, sasa unataka kusupply kangumu Kenya mzima. Fikiria vitu zingine mbili hivi. Baba, ningeongea mingi lakini wacha tu time, ukimaliza bado nitarudia.
Ongea tu. Ah, Ken.